Mwenyekiti, naomba niseme kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa katika sheria ya mazingira kifungu 13, tutaweka utaratibu sasa na tunafanya maandalizi kwamba kila taasisi ya umma na taasisi binafsi inayolisha watu wanaozidi 300 itakatazwa kutumia kuni na mkaa wa kukata kwenye misitu yetu. Naomba nirudie, tutaweka utaratibu kwenye kanuni na tangazo la gazeti la serikali kwamba kila taasisi ya umma au binafsi inayolisha watu zaidi ya 300 kwa siku italazimika aidha kupata mkaa kwenye shamba lake lenyewe au kutumia nishati mbadala. Hatuwezi sehemu kama Chuo Kikuu cha Dodoma kuna wanafunzi 40,000, 30,000, kila siku wanakula mara tatu na kila siku vyakula.
Hii ni malighafi inayotumika kutengeneza mkaa. Nimetoka kukuonyesha mashine mbalimbali ambazo zimetengenezwa na Kuja na Kushoka, ambazo mashine hizo moja kwa moja zinaenda zinanunuliwa na watu kwa ajili ya kuzalisha mkaa, na hii ni malighafi ambayo inatumika kuzalisha mkaa. Ghafi hiyo huingizwa katika tanuri hili, na baada ya kufanyiwa carbonization, tunachopata tunapata mavumbi ya mkaa kama haya, na kupeleka moja kwa moja kuona uzalishaji unaofanyika katika kupata mkaa wenyewe, na mwisho wa siku nitakupeleka kuona mkaa unavyofanya kazi. Hii ni mashine iliyotengenezwa na Kuja na Kushoka Tools Manufacture. Ni mashine inayotumia umeme na hapa inaendelea na uzalishaji. Na hii ni malighafi iliyotokana na mavumbi ya mkaa ambayo inazalisha mkaa kama unavyoona. Mashine zetu tunatengeneza mashine za aina mbili. Tunatengeneza mashine zinazoendeshwa na umeme, lakini pia tunatengeneza mashine ambazo zinaendeshwa na diesel. Kiwanda ulichokiona kina uwezo wa kuzalisha hadi tani 10 za mkaa kwa siku. Na tunapoongelea tani 10 za mkaa kwa siku, ninachotaka kukutamanisha wewe unaiangalia video hii, na kazi ya Kuja na Kushoka ni kutengeneza mashine na kukufundisha wewe uweze kuzalisha huo mkaa. Tani 10 za mkaa kwa haraka haraka ni sawasawa karibia na shilingi milioni 5 kama utauza kila kilo shilingi 500 500, na kama ukiuza kwa bei ya jumla shilingi 350 utapata shilingi milioni 3.5. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kina uwezo wa kukuzalishia kila siku sio chini ya shilingi milioni 3.5 kama utaamua kuwekeza katika uzalishaji kama huu tunaofanya sisi Kuja na Kushoka. Kazi yetu ni kutengeneza mashine na kukutaka wewe unaiangalia video hii kuingia katika uzalishaji. Sisi tutakufungia mashine na tutakufundisha jinsi ya kuzalisha huo mkaa. Unaona vijana hapa wamepata ajira, Umeona vijana hapa wanajifunza jinsi gani wanaweza wakazalisha huo mkaa. Tunatoa elimu, lakini pia tunaenda katika Tanzania ya viwanda moja kwa moja. Malighafi tunayotumia hapa ni mabaki ya mbao, ni waste ambazo zinapatikana katika viwanda vya mbao. Karibu sana Tabora, karibu kujifunza. Asante kwa kunisikiliza. Haji Manara anakuambia this is Simba bwana, na mimi nakwambia this is kuja na kushoka bwana. Hatari. Karibu Tabora.